Ushirika ni uhiari wa watu ambao wamehiari kwa ajili ya kujikwamua kiuchumi. Huo ndio ushirika. Sasa Bandarini SACCOS ni moja kati ya aina za ushirika. Kuna ushirika wa aina nyingi, ni kutokana na watu walivyojiunga pamoja kwa ajili ya madhumuni yao. Kwa hiyo madhumuni ndio yanatenganisha ushirika wa aina moja na aina nyingine. Tuna ushirika aina nyingi sana. Kuna ushirika wa wavuvi, ushirika wa wakulima, ushirika wa huduma. Lakini kwa miji iliyoendelea, kwa Dar es Salaam mfano, ushirika ambao unachukua asilimia nyingi ni ushirika wa akiba na mikopo ambao tunaita SACCOS, Savings and Credit Cooperative Society. Ushirika wa akiba na mikopo unaongozwa na sheria mbili. Sheria ya kwanza ni sheria ya ushirika ambayo ipo namba 6 mwaka 2013, lakini sasa kuna sheria ndogo ya huduma ya fedha ambayo itakuwa imegawanyika kwa maana ya kwamba sheria ya ushirika namba 6 itakuwa kwa ajili ya usimamizi, lakini uendeshaji wa hizi shughuli utakuwa kwa mujibu wa sheria ndogo ya huduma ya fedha. Napenda kuwahimiza tu wanachama kuendelea kujiunga. Tunasema ushirika tukiwa watu wengi basi tunakuwa na nguvu zaidi. Kwa hiyo tuendelee wanachama kwa kuendelea kujiunga kwa maana ya kwamba kupata huduma za SACCOS, lakini kwa sababu tunaenda katika mabadiliko mapya ya sheria hii ya huduma ndogo ya fedha, ambayo moja ya mabadiliko haya inaitaka vyama vya akiba na mikopo kutoa gawio pamoja na riba juu ya faida. Kwa hiyo nawahimiza kwamba wanachama watakapojiunga na Bandarini SACCOS, mwisho wa mwaka baada ya kutoa gharama za uendeshaji watapata faida. Faida itawarudia katika aina mbili. Aina ya kwanza watapata tunasema faida juu ya hisa au akiba, lakini vile vile watapata dividend, yani watapata gawio. Kwa hiyo nataka kusema kwamba ile hela yako unaweka ya akiba, kwanza utapata mkopo, lakini mwisho wa siku utapata tena faida juu ya ile hela ambayo umeweka katika chama.